Update kutoka hapa Global TV Online. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameendelea na ziara yake ya siku mbili nchini Rwanda, ambapo pamoja na kushuhudia utiaji saini wa hati ya makubaliano baina ya nchi hizi mbili, pia ametembelea makumbusho ya mauaji ya kimbari yaliyopo katika eneo la Gisozi mjini Kigali nchini Rwanda. Mauaji haya ya kimbari ya Rwanda yalikuwa ni mauaji ya halaiki nchini humo mnamo mwaka 1994, ambapo wananchi wa kabila la Watusi waliotazamwa kuwa wapinzani wa serikali waliuawa na wanamgambo, polisi na wanajeshi wa serikali iliyosimamiwa na viongozi wa Wahutu. Kwa update zaidi endelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Museum. Your Excellency, the Museum of the Genocide Against the Tutsi in Rwanda starts with a country that was united. This is Rwanda pre-colonial. This is Rwanda before divisionism. Through our culture, our tradition, our language, cows that families owned, something that was social and economic categories, saw the Tutsi becoming a minority of. This is a quote from his speech where he said, "The Hutu and the Tutsi communities are two nations in a single state, two nations between whom there is no intercourse and no sympathy, who are ignorant of